Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Dhidi ya ASEC Mimosas. Tunatambua nguvu mliokuwa nayo Vingunguti fans. Tunafahamu ya kwamba mna wanachama wengi, mna wanachama wengi ambao wamekuwa wakijitolea siku zote kwenda uwanjani kwenda kuiona Simba yao. Na kwa mantiki hiyo tukaona wacha tuje hapa kwa ajili ya kuhamasishana zaidi kuelekea katika mchezo wetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatuwafundishi cha kufanya. Nyie mnajua cha kufanya, tena mnajua sana. Cha kufanya ni kununua tiketi na kwenda uwanjani tarehe 25. Mchezo huu wa tarehe 25 ni mchezo ambao unatuhitaji sana wana Simba. Kwa nguvu yetu, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, kwa hamasa yetu, tunatakiwa kwa pamoja kwenda uwanjani siku hiyo. Twende tukaiunge mkono timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu, na sisi starehe yetu ni kuiona Simba inacheza uwanjani. Na tarehe 25 Simba inacheza, maana yake tunakwenda kwenye starehe yetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa wekundu wa Vingunguti, twendeni kwa wingi siku hiyo, twende tukaione Simba yetu. Lengo letu ni moja tu, tarehe 25 ni kupata ushindi, tena ushindi mkubwa dhidi ya ASEC Mimosas. Na sisi inapokuja michuano ya kimataifa huwa hatuambiwi cha kufanya, tunajua cha kufanya kwenye michuano hiyo, na cha kufanya dhidi ya ASEC Mimosas ni kumpelekea moto na kuondoka na alama tatu. Tayari tumeshajiandaa vya kutosha, maandalizi yanaendelea kutosha, lakini jambo pekee ambalo limesalia ni sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kutimiza jukumu letu, na baada hapo tunaondoka na furaha baada ya mchezo. Ndugu zanguni wa Vingunguti, najua atasemwa mengi, lakini sisi letu ni moja tu, ni kusimama na Simba katika nyakati zote. Wakati mvua inanyesha hapa, watu walikuwa wanatimulika kuruka magoma ya Simba. Ndiyo hivyo hivyo inapaswa kuwa. Simba katika nyakati zote tunapaswa kuwa pale kwa ajili ya Simba yetu. Tusikatishwe tamaa na mtu, tusivunjwe nguvu na mtu. Sisi ajenda yetu namba moja iwe ni kuipigania Simba, ni kuisapoti Simba, ni kwenda uwanjani kwa ajili ya Simba yetu. Na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukaribishana, kwa ajili ya kuuziana tiketi. Wana Simba wote twende uwanjani tarehe 25. Vingunguti tumetembelea matawi matano na matawi yote matano yanajikusanya kwa ajili ya kwenda uwanjani siku ya tarehe 25. Kwa hiyo mwana Simba una option nyingi, uende uwanjani kwa kutumia tawi gani. Ukitaka kwenda na tawi lolote unaruhusiwa, peleka nauli yako, peleka mchango wako, peleka kiingilio chako. Tarehe 25 tukutane Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote itakayokufanya mwana Simba ubaki nyumbani wakati wana Simba wenzako wanaipigania Simba Benjamin Mkapa. Kwa ndugu zanguni wa Simba fans Vingunguti na wana Vingunguti wote kwa ujumla, kuanzia tawi la kwanza kwa Simba Kidarajani, nini ile Mikoroshini, Chakachui, Chakachui jina lake gumu kidogo, Changachui, Kichangachui, ndio hivyo hivyo, pamoja na Simba fans Vingunguti, wote kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuwahamasishe wana Simba tarehe 25 wote twende uwanjani siku hiyo. Yaliyopita yamepita, akili yetu inawaza wapi? Nawaza mbele.
Aibu sio kufungwa mechi zilizopita. Aibu itakuwa ni kupoteza mechi ijayo. Tafsiri yake itakuwa hatukujifunza kutokana na makosa. Sasa Simba ni watu siku zote wa kujifunza kutokana na makosa. Tumeshajifunza kutokana na makosa yaliyopita, sasa tunaangalia yajayo. Yajayo ni mechi yetu ya tarehe 25. Kwa hiyo ndugu zanguni, wana Simba wote, kila mwana Simba ana kazi ya kumhamasisha mwana Simba mwenzie kwenda uwanjani. Hongera mwenyekiti, amenunua tiketi yake na ya mke wake, na hilo ndio jukumu la kila mwana Simba kuhakikisha kwamba anamshawishi mwenzie tarehe 25 Benjamin Mkapa inajaa, tunakwenda kufanya yetu. ASEC Mimosas hata aje amejipanga kiasi gani, lakini hawezi kufurukuta mbele ya Simba Sports Club. Dhamira yetu mwaka huu ni kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na safari yetu inaanzia kwa ASEC Mimosas.
Wacha waongee. Wacha waongee, watachana mkeka. Wacha waongee, watachana mkeka. Asante, asante Faida.
Tumedhamiria kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini hatuwezi kufanya vizuri katika mchezo huo bila nguvu na sapoti kutoka kwa mashabiki wetu ambao ni mashabiki bora barani Afrika. Tunafahamu yako mengi ambayo yanazungumzwa, tunafahamu wapo wengi ambao yanawatakia mabaya timu yetu, lakini sisi ndio ambao tuna uchungu na timu yetu, na uchungu na timu yetu ni kuisaidia timu yetu iweze kufanya vizuri siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wabaya wetu wanataka kutuona tunapoteza mchezo wa Jumamosi ili tuharibikiwe, na ndio maana wanawekeza nguvu kubwa kutuzodoa, wanawekeza nguvu kubwa kutukejeli ili tupoteze mwelekeo na hatimaye tupoteze mchezo wa Jumamosi. Simba Sports Club ni wakomavu, mashabiki wake wameshabobea kwenye eneo hili la mpira wa miguu. Tunafahamu mpira wa miguu kuna kupata na kuna kukosa, lakini Jumamosi ni siku ya kupata. Hatutakubali yoyote iwavyo, tutahakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya ASEC Mimosas. Kwa ndugu zanguni wa Simba Supporters Vingunguti, hakikisheni mfanye vile ambavyo mnafanyaga siku zote, kujikusanya, kutoa gari na kupeleka mashabiki wenu na wanachama wenu Benjamin Mkapa tarehe 25. Natumai tayari zoezi limeshaanza la kujiandikisha mwenyekiti. Basi kusanya wanachama wako kama ilivyo ada yenu, toeni gari za kutosha. Mechi hii ya tarehe 25 tunahitaji nguvu ya kila mwana Simba, tunamhitaji kila mwana Simba, tunahitaji kila mtu mwenye damu ya Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa, twende tukaisaidie timu yetu kupata ushindi. Kwa upande wetu sisi kama timu tunafanya maandalizi yote, tunawapa morali ya kutosha wachezaji wetu, na wao wameshatuahidi kwenda kuifia timu yetu. Kilichobaki ni sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu wa kwenda kwa wingi uwanjani, na hilo halijawahi kuwa shida mbele ya mashabiki wa Simba. Tunafahamu namna ya kwenda uwanjani, Tunajua namna ya kuijaza Benjamin Mkapa, na Jumamosi tunakwenda kufanya hivyo hivyo.
Ni wale wale wana Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, Simba Supporters Vingunguti, wale wote ambao bado mpaka sasa hamjajiandikisha kwa ajili ya safari, wale wote ambao bado hamjakata tiketi kwa ajili ya mchezo wetu, muda ndio huu, kateni tiketi zenu, twendeni kwa wingi uwanjani siku hiyo. Wapinzani wetu, maadui zetu, tutakwenda kuwamaliza kwa wingi wetu. ASEC Mimosas tutakwenda kuwamaliza kwa mshikamano wetu. Twendeni wana Simba, hii ndiyo Simba yetu, hatuna wa kumwachia. Tutahangaika nayo kwenye madimbwi, kwenye matope, popote pale, ili mradi ni Simba yetu, tuko nayo bega kwa bega kuhakikisha kwamba inatimiza malengo yake, na malengo ya Simba ndiyo malengo ya wanasimba wote duniani.
Wiko ndani ya moyo wangu we Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu, leo ziara ni ndefu ya kupita katika matawi mbalimbali ya hapa Vingunguti, na leo ni siku maalum ya kutimua vumbi katika mitaa yote ya Vingunguti, lakini kubwa kabisa kuja kualika. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Vingunguti, hakikisha mnahamasishana wenyewe kwa wenyewe, siku hiyo habaki mtu. Mwenyekiti, katibu, makamu, wanasimba wa maeneo haya wote unawajua. Hakikisha unamfikia mwanasimba mmoja baada ya mwingine kumwambia kwamba tarehe 25 anatakiwa Benjamin Mkapa. Kwa pamoja tukiunganisha nguvu, tukasimama na Simba yetu, tunakwenda kupata matokeo na ushindi. Ndio jambo pekee ambalo kila mwanasimba analihitaji. Tusikubali kuona ya kwamba jahazi letu linapotea mazima. Tumeshakubali ya kwamba tumepoteza katika mechi ambazo zimepita, lakini tusikubali kuiacha Simba yetu iendelee kupoteza mechi nyingine. Kibaya zaidi ni kuendelea kuiona Simba inapotea. Lakini kwa sasa kama wana Simba tunao nafasi ya kuisaidia Simba yetu ikae kwenye mstari wake, na kuisaidia Simba yetu kwa sisi mashabiki ni kwenda kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo hakikisha unaweka dhamira hivi sasa, unanunua tiketi yako tarehe 25 Benjamin Mkapa. Tukishapata ushindi, heshima yetu itarejea kama kawaida.
Asante sana King Faida, na kwa mantiki hiyo basi tumefikia tamati katika tawi hili la kwanza la Simba Supporters. Asanteni sana viongozi kwa maandalizi bab kubwa, kwa mapokezi bab kubwa, na kama haitoshi kwa ukarimu wenu ambao mmetuonesha. Tumemaliza katika tawi hili, goma linanyanyuka, Tanga linahamishwa, tunakwenda kwa
Ahmed Ali, una zawadi yako kutoka kwa kijana. Mkabidhi Ahmed zawadi yako. Inua juu zawadi. Inua juu zawadi, mkabidhi Ahmed zawadi yako. Ahmed Ali anapewa zawadi. Kijana amesema anampa Ahmed Ali zawadi. Asante. Kijana ameonyesha ufundi wake, ameonyesha ubora wake, ameamua kumpa Ahmed Ali zawadi. Inua juu zawadi. Asante. Zawadi kutoka kwa kijana. Kijana amejipambanua. Kijana amejipambanua. Asante. Asante. Mimi naona kijana upambane, inatakiwa sogea upige picha na Ahmed Ali. Naomba mumwache apige picha kidogo na Ahmed Ali. Kijana apige picha na Ahmed Ali.